Amjambo, uvo waku we wata ngai ni museo indaonde. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii. Asante sana. Kwanza ningependa kuwashukuru sana, nishukuru mkurugenzi wetu wa Kenya Railway ambaye ni mwenyekiti hapa kwa kunikaribisha, na ni makaribisho, amenikaribisha siku mingi sana nikuje nyumbani kwake, kwa sababu nilifanya kazi na Bwana Mainga nikiwa waziri wa uchukuzi, na amekuwa rafiki na tulifanyia kazi serikali pamoja na taifa, na yeye ni mtu ambaye ako na tajriba ya kuu sana kwa mambo ya kazi ya serikali. Na nimekuja hapa kuona penye alisomea na ile kazi anafanya, vile anafanyia Wakenya kazi. Pia yeye kama mwenyekiti wa shule hii amejitolea kujenga shule yenu. Na kwa hivyo pongezi Bwana Mainga, na pongezi marafiki wenye ulimsaidia Bwana MD Mainga aendelee kufanya hiyo kazi. Mnampenda huyu Bwana Mainga? Ya ukweli? Ni kama mpendi. So nimwambie rais akaekae na yeye kidogo, afanye kazi na yeye. Nimeona hata vile anajitolea hapa kabisa, kuna mtu mnyenyekevu, mtu mpenda watu, mpenda kazi, mambo machache. Nilifikiria ni ofisi tu ndio yako na mambo machache, kumbe hata hapa mashinani ako na mambo machache. Na kwa hivyo nataka nimpongeze kwa ile kazi amefanya, na kama marafiki tulikuja hapa ndio tuone nini anafanya, ndio tutafute njia pia ya kusaidiana na yeye kupeleka hii kazi mbele. Kwanza ningependa kusema tuko hapa Makueni, hapa Mbooni, tukijua kwamba Mbooni ni Kenya. Si namna hiyo? Na sisi tumepewa kazi na Mwenyezi Mungu na serikali hii ya kitaifa ili tutumikie Wakenya wote kwa usawa. Nimekuja hapa kuangalia ile kazi ya serikali pia inaendelea kwa sehemu hii. Kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu mmeonyesha mapenzi makubwa sana. Nashukuru kwaya yenye imeimba hapa. Nashukuru pia, najua mimi nilikuwa mwanakwaya na pia mimi ni mtu ya AIC. Yeah, mimi ni mtu ya AIC. Sio ati ni mtu tu ametembelea AIC. Hapana, nililelewa kutoka Sunday school. Yeah, kwa kanisa hii, na baba yangu ni reverend kwa hii kanisa. So Bishop Kimuyu ni rafiki yangu, hata kama ni bishop ya Nairobi, mimi najua hapa ni nyumbani. Nilikuwa hapa na yeye hapo pale wakati alipoteza baba yake, nikakuja mazishi hapa. Na pia nataka kusema kwamba niko na marafiki wengi sana. Niko na marafiki sehemu hii. Mheshimiwa huyu Kisoi Munyao, tulichaguliwa siku moja kwa bunge the same day. Tulikuja pamoja bunge. Sasa na ni mtu mzuri sana, ni wa bidii na ni rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Rais. Na tulizunguka na yeye Kenya mzima na naibu wa rais siku hizo. Na alikuwa anakuja hapa kuja kumfanyia yeye projects hapa. Akajenga MTC, wakajenga technical college ya kufunza walimu, wakapanga mambo ya barabara, waka launch. Alafu nyinyi mkamfungia Munyao nje, mkapeleka Ruto kuwa rais, mkafungia rafiki yake nje. Si nyinyi mko na hata nyinyi, yeah? Lakini si mnaona bado anajikaza tu, si namna hiyo? Na hata akiwa huko nje bado anapenda nyinyi. Yeah? Unajua makosa yenu wananchi, mnavuta mtu kazi alafu mnampenda akiwa nje. Na yule mwenye amefika ndani mnaanza kusema hii ni bure sana. So kwa hivyo mimi nasema kweli huyu ni ndugu yangu, tumefanya kazi na yeye na najua nguvu yake, na anatoka familia yenye imejitolea kwa taifa hili, si ndio? Kwa hivyo ni ndugu na rafiki yangu sana wa karibu, na niko na marafiki wengi. Hata ule Onesmus sana, tuko na share majina Nzuki, tulisoma na yeye, yeye na huyu Senator Sigei walikuwa class moja nyuma yangu, mimi ni senior yao kidogo. So msinione sana kama mimi ni mzee, bado niko. Bado naweza, bado naweza. Na kwa hivyo ni furaha sana kuja sehemu hii. Na nilipokuwa hapa mwezi wa tano, I think mwezi wa tano ama sita hapo, tulikuwa hapa kwa jukwaa la usalama. Tulikuwa hapa wote, tukajadiliana na viongozi wenu wote kwa mambo yenye inaendelea hapa Makueni.
Ningependa kwanza kusema tulikuwa pamoja na governor, na mnajua governor wenu, tulifanya kazi na yeye tukiwa senator. Kama ingekuwa tu ni hii siasa yenye nyinyi mnasema, mnaambia mtu kaza kaza, hata huyo angekuwa serikali tayari, lakini mmemwambia kaze, akazie opposition. Lakini Mutula ni rafiki yangu na pia Manzo ni rafiki yangu, hata mbunge wenu hapa ni rafiki yangu, na wangekuwa marafiki wangu zaidi wakikaribia tufanye kazi pamoja. Tulipokuja pale kwa mambo ya jukwaa la usalama, kuna mambo tulijadiliana pamoja, na tulijadiliana mambo ya usalama katika kaunti hii, na ningependa kusema kwamba kwa sababu ya yale mlisema, kuna marekebisho tulifanya na bado tunajaribu kuhakikisha kwamba tunarekebisha, haswa mambo ya bangi. Tuliongelelea mambo ya bangi, tukaongelelea mambo ya pombe haramu, na tukaongelelea pia mambo ya wizi ya motorbikes kwa sehemu hii ikielekezwa Kajiado huko na kuelekezwa border ikielekea upande ule. Nashukuru wale security team yetu wamejikaza sana kwa mambo haya, na ningependa kushukuru machief wenye wako hapa. Tulikubaliana na hao kwa mkutano ya kwamba kazi ya usalama inaanzia kwanza kabisa katika kata ya kila mmoja wetu hapa, na kazi ya chief na OCS wa sehemu yoyote ambao unafanya kazi ni kuhakikisha kwamba sehemu yako imekuwa safi, kumaliza mambo ya pombe, kumaliza pombe haramu na kumaliza mambo ya drugs abuse. Pia ningependa kusema kwamba kuna maneno yaliyosemwa hapa kuhusiana haswa katika Makueni, mambo ya wasichana ama sexual offenses. Tuliambiwa kwamba mambo mengi hapa, kuna mambo mbaya ambayo wanawake wanabakwa, na nilipokuja hata hapa kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa live, na pia watoto wadogo wanakuwa defiled. Mimi ningetaka kuwaomba ninyi watu wa Makueni wote tujitolee kwa umoja, tuhakikishe tumeangamiza ile tunaita gender based violence. Hatutaki watu wanapigana. Nasikia pia kwanza gender based violence iko prevalent kwa hii region, kwa hii county zaidi, ya kwamba bwana na bibi wanapigana, ama haswa bibi anapigwa mara nyingi na kwa mara chache mabwana wanapigwa kwa sehemu hii. Tumesema kwamba hiyo gender based violence, kwa sababu kuna wamama wakati bwana zao walioa walikuwa wanapiga hawa, alafu bwana wakati masiku zilisonga songa kidogo, bwana akaanza kunywa pombe. Sasa akiwa wiki kidogo, sasa ni bibi ndio ananyorosha yeye, anasema nataka kulipisha ile ya siku ile wakati alikuwa anatunyorosha. Pia ningependa kusema kwamba hiyo all kind of gender based violence is not acceptable, na tunataka kuhakikisha kwamba tumemaliza hiyo kwa community yetu. Sisi hapa watu wa AIC na watu wa Catholic na makanisa yote, lazima tuonyeshe Ukristo wetu kwa matendo yetu, kwa manyumba zetu. Tuhakikishe tunaishi kwa umoja, tunaishi kwa upendo, tunaonyesha watoto wetu kielelezo njema ya kuhakikisha kwamba hakuna mambo ya kupigana kwa manyumba. Pia ningependa kuwaonya machifu, na nimewaambia leo, nilikuwa kwa mkutano na hapo Nairobi, nimewaambia kwamba hakuna arbitration, hakuna kumaliza kinyumbani kesi ambayo inahusiana na defilement ama ile ubakaji ya watoto, ubakaji ya wamama ama mambo ya gender based violence, watu wakipigwa ama wapigane, hiyo hakuna kesi ya kumaliza kwa kinyumbani. Lazima hiyo ipelekwe kotini, mtu aandikishwe taarifa na apelekwe kwa DPP na astakiwe kotini ili achukuliwe hatua ya kisheria. Haswa kuna mambo mengi Kenya, sio Makueni peke yake, ambayo watu wanaona kwamba kwa sababu mtoto alikuwa defiled ama amebakwa na baba yake, wanaona itakuwa aibu kwa community, wanasema tumalizie kwa nyumba. Wamama wengine wanaficha, ati anaficha uchi ya bwana yake. Huyo sio bwana tena, huyo amekuwa mnyama na anafaa kupelekwa kwa polisi, apelekewe hatua ya kisheria, aende turekebishe yeye huko jela. Tumekubaliana watu wa Makueni, na lazima tukue watu ambao tunalinda maisha ya watoto wetu. Tusikubali wasichana wetu wawekwe katika njia ya ubakaji ama ile defilement ambayo inaendelea. Na hakuna nafasi ya kumalizia hizo kesi ati kumalizia kwa nyumba, ati ni kesi ambayo inaishia hapa. Hapana. We must take all legal actions to make sure that we protect our children and we protect our women and we protect our families from gender-based violence, from sexual offenses, so that this country can go forward. Pia ningependa kusema kwamba kuna maneno yalisemwa sehemu hii ya mambo ya pombe haramu, Na mimi nataka kuambia chief na assistant chief, msipatie nafasi mambo ya pombe haramu, haswa hiyo maspirits ambayo vijana wengi wamepotea, wanalala mtaro kwa sababu ya kukunywa hizo pombe. We must do everything to ensure that we do crack down kuhakikisha watu wetu wanakaa vizuri. Kama mtu anataka kukunywa pombe, aende akunywe ile yenye imekubaliwa, ile imewekwa sahihi na Kenya Bureau of Standards na KRA imechukua taxes, alafu bas na mambo kama hayo. Tulikubaliana na Governor Mutula kwamba licensing ya mabaa hatutaki senta kidogo iko na baa 10. Baa ni 10 na gine duka ni tatu na hoteli ni moja. Yeah? Hatutaki maneno kama hayo. Unajua hii Kenya kuna maneno inaendelea yenye haikubaliki. We need to make sure that we have secured our people kwa sababu tunataka health ya watu wetu. Pia ningependa kusema njia moja tu ya kuhakikisha kwamba tumesecure watu wetu ni kuhakikisha watoto wetu wameenda shule. Watoto wadogo wachanga lazima wote waende shule. Mnajua pia kazi yenu watu wa Ngao, county commissioner na hao wote deputy county commissioner na our chiefs, lazima tuhakikishe 100% transition ya watoto wetu kutoka primary to secondary and toka secondary watafute sasa nafasi ya kuingia college, lakini primary to secondary must be 100% transition, na lazima tusaidiane pamoja. Ndio tumekuja hapa kusaidia kujenga shule, kwa sababu ile program ya JSS ambaye ni CBC program, improved program ya JSS inahakikisha, tunataka kuhakikisha kwamba there is a 100% transition, na watoto wetu wakikuja hii shule wapate nafasi ya kusoma, wapate nafasi ya labs, wapate nafasi pahali pa kuchezea, wapate nafasi pahali pa kulala na wapate nafasi pahali ambapo wanaweza fanya ile music activities ambayo mliona kwa sehemu hii. Hiyo program ya CBC mlijua, Mheshimiwa Rais alipokuja ofisi tulikuwa kwa shida sana. Wananchi wengi walikuwa wanataabika na hiyo program. Akaweka task force ambayo iliongozwa na Professor Munavu na wakaangalia mambo ambayo yalifaa kurekebishwa, na unaona Mheshimiwa Rais anaongoza katika serikali yake ikiongozwa na wizara ikiongozwa na ndugu yangu Migos Ogamba, ile CBC program inakuwa inalainishwa ndio isaidie mwananchi, isiweze ikaumiza wananchi. Na mnajua kwamba Mheshimiwa Rais alisema ataandika walimu 116,000 wakati aliomba kura 2022. Watu wengi walifikiria ni mzaha, ni maneno tunasema tu. Tukiongea saa hizi tumeandika walimu karibu 100,000. You know, 100, almost 100,000. Kabla hatujafika 5 years, tumemaliza 2 3 years. Kumaliza hiyo 3 years tutakuwa tumepita hiyo 116,000 teachers ambao wameandikwa ili kusaidia watoto wetu kwa primary and secondary school. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Mheshimiwa Rais pia akaweka jopo kazi ya kuangalia mambo ya masomo katika university, na hiyo task force ikaangalia mambo yote, ikaona kwamba universities yetu nyingi ilikuwa inaenda kufungwa kwa sababu ya burden ya deni. Ma universities nyingi hata hii ya Machakos hapa ilikuwa imeanza kufifia. Ma university kama Egerton ilikuwa inaenda kufungwa. University Nairobi ilikuwa inatembea kwa magoti. Moi University ilikuwa inaenda kufungwa. Hizo universities zote ilienda kuumia kama hatungefanya new model ya funding program ambayo ina focus kwa needs ya mtoto. Zamani ulikuwa unapatia mtoto ya tajiri na mtoto ya maskini the same scholarship. Tukiwa shule hata sisi unapata the same. Nyinyi wote mwenye anajiweza, hata unalazimishia mtu mwenye anajiweza kuchukua HELB na unalazimishia scholarship mwenye hataki. Lakini this new education program inahakikisha ya kwamba wale who are needy are taken care of more than those who have the capacity to pay their school fees. So that mimi nikiwa waziri nilipie mtoto yangu aende shule, niko na uwezo, ule mwenye hana uwezo asaidike, asonge mbele. Hiyo tu ndio njia bora ingewezekana sisi to continue having sustainable education program in the country that will enable us to make sure that all Kenyans can have an opportunity to get higher education so that they can change their lives. Pia Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba technical colleges inapata help support, na sisi wote tunataka tuwaombe wananchi, watoto wetu wote wamemaliza form 4, hakuna mtu apati mahali pa kwenda training. Wale wanaenda TTI wanaweza kwenda TTI, wale wanaenda vocational training college wanaenda hapo, wengine wanaenda university, wengine wanaenda colleges tofauti tofauti. Ni vizuri kuwa na education ambayo inafaa ndio isaidie watoto wetu wakitafuta kazi. Ninajua kwamba pia kuna program zingine za serikali ya agriculture. Wakati uliingia ofisi, fertilizer ilikuwa 7000. Unajua ni rahisi kusahau haraka tu. Ama mlikuwa mnanunua ngapi hapa? Ilikuwa ni 7,000. Lakini Mheshimiwa Rais akakuja, tukakaa chini, hawa machiefs wakasaidia, tukaandikisha farmers, fertilizer ikawekwa subsidy, badala ya kusubsidize wadosi ambao wanaleta mahindi kutoka nje, Rais akasubsidize farmers ambao wanafanya farming kutoka mashinani. Ndio unaona hao farmers wakapewa kutoa fertilizer ikatoka 7000 imekuja 2500. Na sasa wananchi wote wanaambiwa to register. There is a next phase ya registration inakuja, na ndaomba wa chiefs to make sure wale hawakuwa registered, hawako record ya serikali siku hiyo, wakuwe registered in the next registration program, ndio wapate subsidy program ya serikali, ndio sisi wote tuweze kuhakikisha chakula yenye tunaweza kupanda katika sehemu hii, haswa kwa hii wakati wa mvua ambayo tunangojea. Program zingine za serikali ya housing inaendelea, housing program hapa wote inaendelea. Program zingine za serikali ya kujenga stadium, ile ya Wote ilikuwa imekwama miaka mingi, sasa tumekwamua, ujenzi inaendelea na tunajenga stadium nyingine hapo Kitui ambayo itakuwa kubwa by tarehe 10, tarehe 20 mwezi wa 10 tutafanyia hapo siku ya mashujaa, wakati Mheshimiwa Rais atakuja sehemu hiyo. Tunahakikisha umeona stadiums kwa Kenya yetu, Kenya mzima. Nilikuwa katika hiyo wizara, tulikuwa tumeweka over 60 sports academies yenye inajengwa kila mahali, alafu tumemaliza, tunajenga zile stadium zingine. Kuna watu hawakuamini tunaweza kuwa na Africa Cup of Nations kwa Kenya na CHAN. Wakati tuliwaambia itakuwa, walikuwa wanaandika. Kuna mwingine hata nilikuwa waziri anasema tunajua kwamba Kenya haitafanya CHAN, itaenda Rwanda. Lakini Mungu ni nani? Si unaona watu walijaa jana Kasarani. Saa hii shida yetu ni kufungia watu nje because ni wengi wanataka kuja kuona mpira. Na unaona ile stadium ya nyingine inajengwa hapo Nairobi kubwa sana ambayo inaitwa Talanta Stadium Jamhuri inajengwa pia. Nchi yetu inasonga mbele kwa mambo ya sports kwa sababu ya ile kazi yenye Mheshimiwa Rais amefanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Tulikuwa na mashida ya kumaliza barabara zetu. Zingine zilikuwa zimestall for a long period of time. Pia nilikuwa katika hiyo wizara. Lakini Mheshimiwa Rais akaweka mikakati. Mimi nikapewa jukumu, nikaweka shilingi 7 kwa ile inaitwa road maintenance levy. Wengine wakapiga kelele, wakapiga kelele. Tumechukua sasa hiyo shilingi 7, tumefanya kitu inaitwa securitization. Sasa ile pesa imetoka hiyo securitization, tumelipa all our contractors. Ndio unaona wanarudi barabara kufanya kazi. Na kama vile mheshimiwa alisema, vile aliniambia nitume rais akuje yeye mwenyewe, nitamwambia Mheshimiwa Rais, nimepata rafiki yako kwa ground, anapendwa sana, we rudi pale, ile barabara ambazo tulipromise katika Makueni na Mbooni iweze ikasonga mbele, kwa sababu lazima tungepanga. Hakuna vile tungepanga kama Mheshimiwa Rais angepambana na uchumi, angepambana na economy yetu. Pesa yetu ilikuwa juu, mnajua hiyo dola ilikuwa inaenda kufika 200, saa hii ni 130. Siku hizo tulikuwa na shida kadhaa, eh? Hata ndugu yetu na mheshimu ambaye ni His Excellency Kalonzo, kwa sababu ya shida yenye ilikuwa nayo, alikuwa amevaa sufuria kwa kichwa huko Nairobi. Ukweli ama sio ukweli? Lakini Mheshimiwa Rais amebadilisha saa hizi chakula, kila mtu anapata chakula. Hakuna, umeona Kalonzo akivaa sufuria tena? Hakuna, kwa sababu rais amebadilisha maneno ambayo tulikuwa nayo shida katika siku hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe. Ninajua kuna mambo mengine mliniambia hapa yenye inahusiana na mambo ya utawala. Mimi nashukuru machiefs. Leo wote mmekuja, nikafikiria mlikuja kunikaribisha. Kumbe nusu yenu ni alumni ya shule. Ya? Mlivyoamshwa mkakuwa nusu. Lakini nilifurahi mmekuja hapa. Sisi tunataka kunyorosha mambo ya utawala. Hawa chiefs walikuwa wamekaa. Kuna wengine hawajaenda training yoyote na wanaendelea na kazi. Kuna wengine wamekaa miaka 20. Leo nilikuwa Embakasi huko, miaka 20. Wengine wamekaa Sugani hawajaenda training. Sasa tulikuja jukwaa la usalama, hawa hawa machiefs wakaniambia tuko na shida, hatujafanyiwa training, tuko na shida mingi. Sasa tumeenda kukwamua 1000, nilienda ku launch leo wakianza training. Next month tutatuma another 1000. By December all 8000 chiefs Na assistant chiefs ambao hawajakuwa trained watakuwa trained, alafu wanakuwa prepared for promotion kama vile waliniomba tukiwa jukwaa la usalama hapa hapa Makueni. Najua hampendi chiefs, lakini pigia mimi makofi tu kwa sababu sasa ni kama mko na grudge na chiefs, eh? Hampendi chiefs? Si mlikuwa mnasema mnataka locations? Mnataka locations? Location inasimamiwa na nani? Si mnataka chiefs wengine, lakini hawa chiefs lazima tungenyorosha kazi yao. Tunapanga kuwatafutia pikipiki ambayo itatembea nayo ndio isaidie hawa kufanya kazi. Kama vile mlisema, pia kuna mambo mengi yenye yanahusikana na hawa chiefs ambayo tunapanga ihakikishe kwamba isonge mbele ndio hii nchi ikae vizuri, na hawa chiefs tunawafanyia vizuri, wafanyie pia wananchi vizuri. Pia nimesema kwamba katika mambo ya administrative units kuna locations ilitangazwa 2017, 2016 na haijawahi kutangazwa advertisement. Sasa nyinyi mnataka kuniharakisha na ni vitu imekaa karibu 10 years. Yeah? So tunataka kutafuta pesa kuhakikisha we operationalize all those administrative units. Tunafanya hiyo plan na tutaongea na Treasury kwa the next supplementary budget ndio tupewe pesa ya kutangaza ndio tu operationalize those locations and sub locations. Mkitupatia tu time kidogo, we will make sure that those requests that you have made kuhusu administrative units itaweza kutengenezwa ndio sisi tuweze tukapeleka nchi yetu isonge mbele. Kwa hivyo watu wa Makueni tunawapenda. Mheshimiwa Rais anawapenda. Serikali ni yenu. Serikali sio, unajua huyu Terry alifanya kazi na jamaa mwingine ambaye alikuwa akifika tu mikutano ya Wakamba, akiona tu mkutano yote ya Wakamba, hata siku nyingine alikuwa Machakos anasema, "Wakamba, habari zenu, kura yenu inaweza fikisha mtu kuwa rais? Hakuna kura hii yenu inaweza kufikisha kuwa rais." Haya kidogo akiwa anasema kwa hii serikali shares yenu ilikuwa ngapi? Alikuwa kwa mkutano yoyote tu anakumbusha watu, mimi ndio napeleka karatasi ninasahihisha mashares. Hata huyu Terry mwenye alikampenia rais alikuwa anaambia Terry, hapana, kwa ofisi yangu usisonge songe mbele, shares yenu ilikuwa kidogo, hata kama huyu aliomba kura. Sasa huyo mtu ni wa madharau, wa mashares, wa kupimia raia, kufanyia hawa kazi kulingana na vile wamepiga kura kwa sijui wapi wapi. Hiyo ni mtu anaweza ongoza nyinyi? Anaweza ongoza nyinyi? Sasa juzi amesema yeye ndio the best. Ati kwa opposition Kalonzo sasa ataenda kupanga laini kumpigia yeye kura. Yaani huyu Kalonzo kweli, ila acha niulize swali, eh. Wakati na siwezi danganya, simuende muulize yeye. Wakati ulitengeneza serikali, Mheshimiwa Rais aliita Mheshimiwa Kalonzo akamwambia kuja tuunde serikali pamoja. Mi nilikuwa hapo. Na mnajua mi ni kijana ya pastor. Na mnajua Kalonzo pia ni wa AIC. Mi ni wa pastor na Kalonzo ni wa AIC. Najua hawezi sema uongo, aliambiwa kuja serikali. Akasema, siwezi kuja serikali kwa sababu ya hii, wacha nibaki opposition, nifanye nini? Wakati Kalonzo alikuwa anaambiwa kuja serikali, huyu mtu wa mashares wa Munyoro alikuwa anatuambia hapana, huyo Kalonzo hakuna haja, huyo ni watermelon, wachana na yeye. Msimpatie akuje serikali. Sasa niliona juzi wakiwa mkutano, ule mwenye alikuwa anatusi Kalonzo alikuwa anaambia Kalonzo ati yeye ni cousin. Sasa ameanza kuwa cousin yake. Eh? Hii utapeli ya siasa jameni. Kama alijua Kalonzo ni cousin, kwa nini hakuita yeye wakuja wakuwe serikali pamoja wakiwa macousins kwa serikali? Eh? So tuwache siasa ya utapeli. Kalonzo kwa sababu ni mtu Mkristo na ni rafiki yangu personally, ni rafiki yangu na ni mtu namheshimu. Mi nataka nyinyi mumpembeleze polepole, ambieni wewe badala ya, kwa sababu hii mtu ya cousins, unaona hii mtu mwingine ya cousins hii, unafikiria ata support Kalonzo? Sasa anamwambia shares yako ni ngapi? Anamwambia no, ngoja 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 ngoja. Atamwambia kuna cousins na kuna cousins wakubwa. Ya, sasa yeye ni cousin mkubwa, ati yeye sasa Kalonzo amfuate nyuma. Yeah, yeah, yeah. So ambieni Kalonzo, the safest place to make a difference at the moment ni kwa broad-based government. Aingie kwa serikali. Hata ule party leader yake alikuwa anamsukuma, ndio anajua njia. Tumekuja tumekaa na yeye, na unaona Wakati Raila Odinga ameingia serikali, amekuja pia na maono yake na sera zake, na tumefanya pamoja kubadilisha nchi, kusaidia nchi yote pamoja. So we don't want our brother Kalonzo to be out there. We want him to come and work with His Excellency the President to build a one united country ambaye inaweza kusongesha nchi kusonga mbele. Mngependa ikuwe namna hiyo? Ni kama nyinyi mnataka kuja serikali mfungie Kalonzo nje. Mnataka kuja na yeye kwa serikali ya ukweli ya ukweli. Kwa hivyo, kwa sababu nimekuja sehemu hii, siwezi kuja tu na nikuwe tu mtu ya kupiga story. Lazima nifanye jambo. Si namna hiyo? So tumekubaliana ile multipurpose dining hall, yeah, yenye mumeomba tutajenga. Kati yangu, chairman wa shule na chairman wa machairman huyo Munyao, tutajenga hiyo shule, hiyo multipurpose hall, commencing from October, November. Watoto wakirudi kutoka shule wapate inasonga songa karibu ifike mabati. Tumekubaliana? Alafu next year mwezi wa mbili hivi tukuje tufungue. Hiyo itatushinda bwana mwa. Yeah. Mnafikiria ni pesa kidogo? Ni pesa mingi. Lakini serikali imefika. Ama ina mali? So kati yetu sisi watatu tunarudi mwezi wa mbili tufungue new multipurpose hall ambayo sasa mtakumbuka waziri alikuwa hapa. Alafu mambo mengine haya tusaidia. Hii ya kujenga wall ya 1.5 million hiyo ni yenu bwana, hiyo ni mambo kidogo. Ya hii Onesmus Suzuki na wengine tasanyana wajenge wall hapo, hiyo ni mambo kidogo. Ile kubwa wachia sisi. Si namna hiyo? Wacha tusaidiane kuhakikisha tumefanya hiyo kusonga mbele. Kwa hivyo nimefurahi kuwa hapa. Walimu, well done. Well done. You have a very good contingent of teachers. Bwana mtu ya TSC, opportunity kuja angalia hii shule. Na mimi pia nikifika huko opportunity nikiona naangalia hii shule kupitia ndugu yangu chairman Bwana Mainga. Tumekubaliana pamoja? Alafu mnataka shule ikuwe national school. Kwa nini? Kwa sababu imekuwa kubwa? Kwa sababu imesonga songa? Kwa nini nyinyi mnataka ikuwe national school? Nataka nisikie ukweli. Performance. Lakini performance iko sawa sahi. Mnajua ikikuwa national school mtakuwa na shares kidogo. Unajua ikikuwa national school sasa inapeleka watoto kutoka Kenya mzima. Eh? Umeelewa what I'm saying? Nyinyi mnataka shule ijengwe mzuri ama mnataka ikuwe national school? Eh? Mnataka shule ijengwe mzuri ikuwe properly built ama mnataka ikuwe national school? Ijengwe vizuri, si ndio? Yeah, basi sasa wacha nimewapatia tu siri. Ingekuwa national school hatungekuwa na hii mkutano. Ingekuwa ni mkutano lazima mtu angetoka Marakwet penye mimi natoka akuje kwa sababu mtoto ako hapa, mwingine atoke Mombasa akuje hapa, mwingine kwa sababu hii shule inasaidia community ya hapa Mbooni. Tujenge tu mzuri na isaidie watu ya hapa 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 sehemu hii. Lakini mkienda kukaa chini na kubaliana ikuwe national school, tutawasaidia ikuwe national school. But the most important school for the local community is extra county school. It will help you more than opening up for everybody across the country. Umeelewa? Nimewapatia siri na msiambie mtu. Msiambie mtu hiyo siri, lakini mkiona bado mnataka, basi muende mkae chini mfanye public participation na mniletee. Wangapi bado wanataka ikuwe national school? Unajua sasa inasemekana information ni power, si ndio? We just want to build the school to be one of the best schools to help the local community hapa, isaidie nyinyi kusonga mbele. Kwa hivyo I congratulate you for the good job. Pongezi walimu. Wanafunzi wangapi wako around? Wale walituimbia, wale walifanya kazi mzuri. Wako wapi? Inueni mkono, simameni wanafunzi wenye wako walikuja ndio tuwatukaribishe. Pamoja na wale waliimba hapa na wakafanya nini? Well done. Hawa ni wa primary school, eh?
Well done, asante sana. Mimi nawashukuru sana. Good job. Continue working hard. Unajua, please ketini. Lazima mjue education is your ticket to conquer the world. Na usisikie hii story ya kusema hakuna majobs. Wewe mwambie watu, nimesikia kweli hakuna jobs, lakini mimi nitapata. Mimi nitapata. Nitasoma mpaka duniani. Mimi nimetoka village ingine msituni huko inaitwa Embobut. Ni masomo tu ndio nimenifikisha hapa Mbooni. Kwa sababu nilisonga hapo nikakuja Nairobi University vile mmesikia, nikasonga songa nikaenda South Africa, nikasonga songa nikaenda America, nikarudi tena, nikakuja kufunza kwa university, alafu nini nini nini, ndio hiyo Mungu akafungua njia, ndio hiyo nikakuwa senator, nikarudi tena, ndio hii mimi nimekuja hapa nimekuwa waziri. Kama sio masomo ningebaki huko. So take your education very seriously. And don't think about being a citizen of Kenya. Think about being a global citizen. That this education will open doors for you, not just to kufika Nairobi, lakini kuconquer the world, kufika dunia mzima, kama vile nimewaambia nilipata nafasi kupitia masomo. So I trust in education and I trust in the hard work you are doing to make sure that all those issues are done in a manner that is going to help us to make our country move forward. Kwa hivyo, kwa sababu nimekuja area, lazima ninunue mkate, hata kama sijui kama nani atakula na wanafunzi hawako hapa, na nitapanga hiyo. Pia nilikuwa nimeombwa request na mheshimiwa kuhusu gari ya OCPD, anajua vizuri sana. We are doing procurement ya about 3,000 vehicles. In another 2 months we should be able to take care of all our police stations across the country, na tutapanga hiyo. Pia sub county office hiyo tuko na challenge kidogo ya resources, lakini office ya DCC ya Mbooni, kwa sababu rafiki ya rais ameomba, nitaenda kumwambia rais nitafutie ka kitu ndio isaidie hiyo ofisi ijengwe, ndio DCC office, na pia sio ikuwe DCC peke yake, ikuwe ya registration, tuweke hapo in offices ya registration na mambo ingine yenye itasaidia wananchi kusonga mbele. Tuko pamoja? Are we together? Tuko pamoja? Mnanikaribisha nirudi nipelekee rais salamu? Mnampenda rais? Hebu nione wale wanasema rais, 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 rais. Mnapenda yeye saa hizi? Na 2026 mnapenda yeye? Na 2027? Eh? Hata 2027 mnapenda yeye? Na 2028 mnapenda yeye akiwa rais? Hata 2029 mpaka 2030 mpaka 2031 mpaka 2032. Ah, ikipita hapo mimi hata sitakubali hiyo ingine. Hiyo ikipita hapo sasa tunakuja kutafuta mtu hapa Makueni, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kuwatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Nitapanga na head teacher kuangalia mkate ya wanafunzi. Wacha nisitangaze kwa hapa, watu wengi wasisikie mambo yangu na hawa. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.